Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Wadau wametoa na ni swala la utaratibu. Kijana mmoja amemaliza hapa kusema sisi kuleta wachezaji wa kigeni wengi, wakati mwingine viwango hawana, ni kama tumeingia kwenye fashion tu, kwa sababu wanalipwa fedha nyingi, kazi hamna, wakati mwingine wanakuja hapa miezi 6 mkataba wa nini? Tunakosa vijana wa kucheza mpira hapa. Vijana wapo, ni mipango tu endelevu, na nashukuru serikali inaendelea kufanya kila inawezekana kuendeleza maisha ya mpira na kukuza kwa ujumla wake. Lakini kuna mambo ambayo yako chini ya shirikisho ambayo yanaweza yakafanyiwa kazi na bado tukasogea. Kwa hiyo kwa ujumla mambo yako mengi, lakini kwa ujumla ni nia thabiti ya shirikisho iwe kuhakikisha kwamba vijana wa Kitanzania wanaibuliwa na wanaendelezwa na wanapata nafasi ya kutumikia nchi yao. Unajua ukimleta mtu wa nje ana msaada, lakini zaidi yule anaangalia uchumi. Lakini ukiwa na mchezaji mzawa ambaye ameandaliwa vizuri, maana shida ya vijana wetu nao tukiwaamini saa nyingine hawajibebi, ndio tatizo lenyewe hilo. Wako wengi mpaka sasa hivi wanaimbwa majina tu, lakini wameishia mbali. Kwa hiyo wanatoa fursa kwa wachezaji wa kigeni kupata nafasi ya kucheza, sababu wa ndani hawajitolei wakati wanapopata hizi nafasi. Lakini kwa ujumla wake vijana wa Kitanzania ni wengi, wakipewa nafasi, wakaibuliwa, wakaendelezwa, wakahudumiwa, Tanzania tunaweza tukasimama. Idadi ya vijana ni kubwa, idadi ya Watanzania ni kubwa, na kila kitu kipo, isipokuwa wakati mwingine kama alivyosema ndugu yetu mmoja hapa, kuchanganya vitu vingi kwa wakati mmoja. Lazima tuweke vipaumbele ili tuweze kuhakikisha kwamba soka la Tanzania linasogea. Na sio lazima tukae wenyewe, tunaweza tukafanya comparative study, wazungu wanasema, tuangalie nchi za wenzetu, wao wamesogea, wamewezaje? Tutafanikiwa. Ni kukubali kujifunza mema kutoka kwa wenzetu waliofanikiwa. Kifupi.
Mzee wangu.
Basi atamani kwenda kiwanjani kwa sababu ukiangalia Yanga kama walitaka kusay move baada ya Ajibu Ibrahim kupiga Morocco multi feint in combination na real feint, beki akaenda kuchukua ule mpira, lakini akang'ang'ana ule mpira sababu ni mzuri sana kwenye nguvu za miguu, akaipiga back diagonal pass kama vile inatambaa grass cutter Leon pass, ikamkuta Fei Toto akapiga semi bending spinning ball, ni kama sentimita labda 7 hivi kutoka kwenye crossbar mtambaa panya. Ni bonge la bao, ni magoli moja mazuri mno kwa sababu mpira umetoka kwenye D. Sina tofauti ya goli la Ajibu la foul na goli la Fei Toto. Tofauti ilikuwa ni moja, ile ilikuwa ni set pieces, ilikuwa ni mpira ambao unatembea mobile ball au moving ball, akakumbana nayo akaipiga upande wake wa kushoto. Ni goli moja zuri sana. Hii nafikiri ni goli lake la pili la mtindo huu kwenye uwanja huu, sintakumbuka vizuri, lakini ameshafunga goli kama hili kwenye ligi ya 2018 2019. Goli moja zuri, classic fantastic midfield artist kwa lugha nyingine.
Magoli kama haya, Mwalimu Kashasha, unaomba mkopo benki wanakupa, chukua, ukapewa hivi hivi.
Na unawezekana usiandike barua, unaenda tu na clip ya mechi yako unasema ni mimi Fei Toto, goli la jana.
Yanga 3, msikilizaji, meneja mikopo anakopa hatari hapa timu Yanga pale, mtu yuko chini pale, mwamuzi anasema.
Anaitwa meneja mikopo, chukua kiwango unachotaka.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.